إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watawajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kisomo ambacho nimepewa unwani yake nawaza mmesikia ameizungumza shekhe wangu pale kwamba ni faida tunazozipata sisi kupitia ikhtilafu iliyotokea baina ya maswahaba. Ni zipi hizo faida? Ukisikia haraka haraka hiyo unwani kidogo inaweza kukusumbua, kwani hao watu watafautiane kisha sisi tupate faida? Ndiyo ndugu zangu Waislamu, ni zipi faida tunazozipata kupitia ikhtilafu ambayo iliyotokea baina ya maswahaba watukufu Islam? Innal ikhtilafa sunnatun kauniya. Jambo ambalo nitapenda nipandie ngazi ni kwamba kutofautiana ni jambo la kilimwengu, ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo halikwepeki. Sannaha Allahu ta'ala liibadihi liakhdhi al-ibrata wal-'idha. Allah tabaraka wa taala ameweka jambo hilo, ameliruhusu liwepo kwa waja wake ili waja wapate kupata mazingatio na wapate ndani yake mawaidha, na kutokana na namna ndani yake litawafanya watu wafikirie, waingie kwa undani, kwa nini ametokea haya. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Rum aya ya 22 kutuonyesha ndugu zangu Waislamu kwamba jambo la tofauti hata watu wafanyeje lazima tu litakuwepo. Allah anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, surati Rum aya 22. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Allah tabaraka wa taala anasema wa min ayatihi, katika dalili ndugu zangu zenye kuonyesha uwezo na nguvu za Allah tabaraka wa taala, khalqu samawati wal ard, ni uumbaji wa mbingu na ardhi.
Hakuna mwenye anaweza jambo hilo. Kwa hivyo Allah kuyaweka haya ambayo tunayaona ni dalili tosha ya kuonyesha uwezo wake. Kisha Allah akaendelea anasema, wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na Allah ndiye aliyeweka tofauti kati ya lugha zenu kadhalika na rangi zenu. Wallahi ndugu zangu, ukitazama tu lugha, ndimi ambazo zinazungumzwa duniani utashangaa. Kuna sehemu zingine wakizungumza unawaza ni ndege tu, yani, lakini wenyewe nao wanaelewana. Wao ukisikiliza unashangaa, lakini na wewe vile vile ukianza kuzungumza lugha yako na wao vile vile wanakushangaa. Allah jalla jalaluhu ameyaweka haya ndugu zangu ili tupate ndani yake kisomo, na akatutofautisha kwa rangi, rangi za watu ziwe aina tofauti. Inna fi dhalik, kwa hayo la ayat, mnapatikana ndani yake mazingatio kwa wale wenye elimu, wenye kutambua. Wakasema wafasiri, faja'ala al-ikhtilafa ayatan min ayatihi, Allah kajalia jambo tu la watu kutofautiana ni dalili katika dalili zake kuonyesha uwezo wake Allah, kuonyesha utendaji kazi wa Allah tabaraka wa taala. Na kwetu sisi ndugu zangu, tupate ndani yake faida, tupate ndani yake mazingatio, tupate ndani yake kisomo. Wal ikhtilafu ibadallah mawjudun mundhu bad'il khaliqa, jambo la kutofautiana sio jambo lipya, hapana, ni jambo ambalo lilikuwepo tangia huko mwanzo kabisa. Fala yumkinu jam'u albashari jami'an ala kalimatin wahida au ra'yin wahid, haiwezekani ndugu zangu Waislamu, eti wakusanye watu chungu tele, watu wote hapa wakubaliane kwa neno moja 100 kwa 100, haiwezekani. Ndio maana unaona duniani hata wakati mwingine unakutana mtu anamtetea sheitani, sheitani kabisa wazi, kwamba ana haki, demokrasi. Yani unamtazama unashangaa. Haiwezekani kuwakusanya watu wote kwenye neno moja. Walidhalika qala ta'ala, na ndio maana Allah jalla fi ulahu akasema, walau shaa rabbuk la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Huyo ni Allah, angelitaka yeye kwa uwezo wake angewafanya watu wawe kitu kimoja kwa hali na mali. Zipi tunazozipata sisi kupitia tofauti zilizopita baina ya maswahaba? Mwenye kuchunguza kwa undani, ndugu zangu, ukifuatilia historia utakuta tofauti iliyotokea baina ya maswahaba, wanawazuoni wameipanga, wameigawa katika sehemu mbili, katika asili mbili. Asili ya kwanza, ihtimalu nususi shar'iyya limaanin mutaaddida. Sababu ya kwanza kutokea tofauti hata kati ya maswahaba huko ni kutokana katika zile nususu, zile dalili za kisheria. Inaweza ikaja dalili lakini neno likawa lina maana nyingi, maana tofauti. Sasa kila mtu kutokana na upeo aliopewa na Allah anakwenda kupitia gisi amesikia. Pana njia ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupa, na wakati mwingine amewasomea, lakini kila mmoja anakaa anatoa fikira tu, anachukua anavyofahamu. Tunatoa mfano kidogo. Siku moja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipita makaburini, akamkuta mwanamama yuko analia juu ya kaburi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona hichi kitendo sio kizuri, ikabidi amzindue huyu mama, akamwambia neno moja tu, ewe mama, ittaqillah, muogope Allah. Mama akageuka akamwambia, niondolee kwa kuwa sio wewe bwana, Kwa kuwa sio msiba wako. Rasul akufanya ubishi sallallahu alayhi wasallam, akawa ameendelea. Wakaja watu wakamzindua yule mama, akamwambia, lakini unajua ni nani yule mwambia niondolee? Unajua ni nani yule mwambia sio wewe? Kwa kuwa sio wewe. Akasema hapana. Wakaambia ulimwambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama kilio kikaisha. Muda huyo huyo akaacha akaelekea nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipofika mlangoni akukutana pako walinzi pale, mabodyguard hamna. Kafika naingia, akajieleza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yale yaliyotokea ni kwa sijui. Rasulu tu akampa kisomo akamwambia, inna sabr inda sadamatil ula, kila siku malipo ya subira yanatokana na jinsi mtu atakavyojishika ule wakati wa mwanzo, mgongo wa habari unakupiga, uzito wa habari unakufikia, huwa unajishikaje? Hapo ndio subira, sio mlango wetu. Lakini hii hadithi, ndugu zangu Waislamu, wanawazuoni wetu tena tunaotegemea wakagawanyika kundi mbili. Kuna wale ambao wakasema ya kwamba Mtume alipopita pale akamwambia mama, muogope Allah, alimkataza kwamba mwanamke haruhusiwi kuja makaburini, ndivyo walivyofahamu. Wakawa wamefunga mlango wa kina mama kutembelea makaburini. Kina Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, Abdul Aziz bin Baz, ndio msimamo wao huu. Lakini wengine wakaelewa kwa lile lile neno tu kwamba Rasul alimkataza kulia, acha kulia juu ya kaburi, acha kuomboleza. Wao wakaruhusu kina mama kutembelea makaburi, lakini wakawakataza kuyatembelea tembelea. Neno ni limoja tu, lakini faida zinapatikana zinakuwa ni tofauti. Na hiyo ni hikma ya Allah tabaraka wa taala aliweka, na haswa lugha ya Kiarabu kwa upana wake inatoa faida nyingi sana kwa neno moja tu. Asili ya pili, ndugu zangu, ya tofauti ni kutokana na al-ikhtilafu inayotokana na namna mtu anavyodiriki kitu, na namna mtu anavyokifahamu kitu, na namna mtu anavyotumia akili yake aliyopewa na Allah. Tumekatazwa sisi kuweka akili kabla ya dalili. Maana akili kila siku ifate nini? Dalili, sio dalili ifate. Waliopotea ndio wanakwenda hivi. Ndio ukimpa kitu anakwambia hiyo hata akili naona haikubali. Maskini anasahau kwamba ama utitu min alilmi na kitu kadogo tu. Kwa hivyo kuna namna mtu anavyofahamu kitu na watu fahamu zao haziko sawa sawa. Tazameni nataka masomo, bado tuko kwa masomo huko kwenye shule za hawa jamaa. Wanakuletea kisomo hapo text. Kisha kuna kitu alikuwa anakiita comprehension du texte, namna ya kufahamu hichi kisomo. Mwalimu akisema kila mmoja aseme ni kitu gani alichofahamu, kwani wanafunzi wote wanaandika sawa sawa? Hapana. Kuna wenye wanaenda mbali, kuna wenye wanafika katikati, kuna wenye wanarudia karibu, kuna wenye wanakwenda kwenye H, S, R C J, yani venye ameambiwa sio venye anazungumza. Nifahamu jinsi ilivyokuwa kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa ni binadamu. Na hili neno la kusema walikuwa ni binadamu, kwa nini nalisema? Nalisemea kimakusudi, kwa kuwa kuna makundi kama Mashia, wao wanapandiaga ngazi kwa ule ubinadamu wa maswahaba, ndio wanataka kuonyesha kwamba hawa hawafai, hawa nini, wanasahau kwamba ni binadamu. Hebu tutizame kidogo yaliyopitika baina ya maswahaba katika tofauti kidogo, halafu baadaye tuzungumzie faida. Ma akhraja al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yawm al-ahzab, hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku ya vita ya Ahzab, vita Ahzab ambayo walikuwa washirikina wa kitabu na washirikina wenye wana kitabu wamejiunga wote, makusudio mazima ya kuupoteza Uislamu. Washirikina wa Kikuraishi Mayahudi, Manaswara wamejiweka wote fasi moja, lengo tu ni kutaka kuupoteza Uislamu. Lakini baada ya kuingia uwanjani kwenye vita, Waislamu Allah akawa amewapa ushindi. Pakawa pana makabila ya Mayahudi waliovunja ahadi. Baada ya vita kumalizika, ushindi uko mikononi mwa Waislamu, Rasul sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Akawaamrisha maswahaba, la yusalliyanna ahadul asra illa fi Bani Quraidha, kwamba asisali mmoja wenu. Anawaambia maswahaba kwa njia ya kiapo, sikiliza vizuri, la yusalliyanna, lamul qasam na nunu taukidi. Rasul anatilia mkazo, bila shaka asisali mmoja wenu swala la asiri isipokuwa aisalie katika kijiji cha Bani Quraidha. Hii ni amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walivyokuwa katika kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ilikuwa sio jambo la kawaida. Walijipanga, ulikuwa ni mwendo wa kasi, vumbi na ruka, wahakikishe la asiri imefika, wameshaingia katika ukoo kule wa Bani Quraidha. Lakini alichokipanga Allah hakuna kubadilisha. Faadraka ba'duhumul asra fi tariq, baadhi ya masahaba swala ya alasiri ikawakuta wangaliki njiani, na Mtume amewakataza asisali mmoja wenu ila mpaka isalie wapi? Kwenye Bani Quraidha. Sasa laasiri imeingia, wako njiani. Faqala ba'duhum, baadhi katika masahaba wakazungumza wakasema, la nusalli hatta natiyaha. Baadhi ya masahaba wakasema, jamani, sisi hatutosali mpaka tufike katika mji wa Bani Quraidha. Kundi la kwanza hili. Salamu alaikum. Mmepotea ama tuko wote? Rudieni ba, rudieni. Mmerudi eh? Asanteni. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia asisali mmoja wenu ila asalie katika kijiji cha Bani Quraidha. Sasa la asiri imeingia, wangaliki wapi? Naona kama mko wako njiani, na amri ya Mtume asisali tena, kutilia mkazo, asisali mmoja wenu ila asalie kule. Kundi la kwanza wakasema, bwana, sisi hatutosali mpaka tufike, kwa kutekeleza amri ya nani? Kwa kutekeleza amri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asisali mmoja wenu mpaka amefika huko. Waqala ba'duhum, wengine wakasema, kundi la pili, ewana bal nusalli, basi tusali. Wakati wa sala umefanyaje? Umeenea. Mimi Abdul Jabbar, yani ninawatazama kwa mbali kama kwamba wanasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ni mimi ndo nasema hivyo, kwenye hadithi hamna hiyo. Wakawa maswahaba wamegawanyika kundi ngapi? Kundi mbili. Sintoeleza haraka haraka palitokea nini, juu hiyo ni katika faida ambayo tutamalizia huko. Kwa hivyo kundi la kwanza wakaswali, wakasalia njiani. Kundi la pili wakaenda wakasalia wapi? Kwenye Banu Quraidha. Baada ya hapo, ndugu zangu, habari ikapelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam falam yu'annif wahidan minhum, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulaumu hata kundi limoja. Hakuambia mwe ambaye mlisalia njiani mlikosea, au mwe ambao mmesalia kule kwenye Banu Quraidha na mwe mmekosea. Hakulaumu hata kundi limoja.
Maana yake ni aje hapo ndugu zangu? Ni kwamba inaonekana hizi kundi zote hawajatoka nje ya sheria ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndo akasema wayabdu, inaonekana sasa anna kulla alfariqain, kwamba katika hayo makundi mawili mina sahaba, katika masahaba ijtahada fa asab, inaonekana makundi mawili kila kundi kivyake walijitahidi na wakapatia. Nifate vizuri, walijitahidi na wakafanyaje? Wakapatia. Sio walijitahidi wakakosea, walijitahidi wakapatia. Lakini ndugu zangu, wale waliosalia njiani, utasemaje kwa ile amri ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Ikhtilafu iliyotokea ndugu zangu ilikuwaje? Kwa nini wale ambao waliosalia waliswali swala la asri fi waqtiha, ilo kundi wale waliosali kwa wakati, nadharu ila almaana almaqsud, yani wao hawakutazama uinje wa maneno ya Mtume, lakini walisema Mtume alikusudia nini, wao wakaenda na makusudio. Ama kundi la wale ambao walienda kusalia kwenye Bani Qarida, wao walikwenda na uinje wa maneno ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni tokeo la kwanza, faida tutaziweka kwa pamoja. Tokeo la pili ndugu zangu, ikhtilafuhum fi wafatihi sallallahu alayhi wasallam, wa huwa awwalu ikhtilafi ba'da iltihaqihi birrafiqi al-a'la. Tofauti nyingine ilitokea katika maswahaba wakati mtume alivyokufa, na ilikuwa ni tofauti ya kwanza kabisa baada ya mtume kuelekea kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Ilikuwa ni wakati gani ndugu zangu? Wakati wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Ilikuwa ni msiba mzito sana kwa maswahaba kumpoteza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wanakuwa wanamtazama kwenye nabii amelala, Umar akili inamkatalia, hajafa bwana, bali akachomoa upanga kabisa. Tena atakayesema kama mtume kafa nitamkata kichwa mimi. Omar kidogo hali imemoya nzito ndugu zangu, anazunguka huku na kule. Huyo wakati ndugu zangu Waislam, hatta jaa Abu Bakrin radhiyallahu anhu, mpaka akaja sahaba mtukufu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Alipofika Abu Bakr kapita moja kwa moja kwenda kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwayati ambayo sijui usahihi wake, ati inasemekana alimtazama akasema, tibta hayyan wa mayita, umependeza, ulikuwa bado ngali mzima, ulikuwa unapendeza, na hata baada ya kufa bado tu unapendeza ya Rasulullah. Alivyotoka nje kesha hakikisha kwamba mtume kafa na anamuacha Umar uone anazunguka na watangazia watu mtume amelala tu, labda yuko anaongea na Mola wake, atarudi bwana. Tena mtu akileta habari ya kifo cha mtume hapa, mimi nitamshughulikia. Abu Bakr Siddiq alivyotoka ndani, waqala bisautin murtafi', akasema kwa sauti ya juu ili Umar aisikie na waliohudhuria wote hiyo nafasi wasikie. Lakini kauli haswa akaielekeza kwa Amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab, maana alikuwa anakula kiapo hajafa. Abu Bakar akasema kwa sauti ya juu, ayuha alhalif ala rislik, ewe mwenye kuapa, nenda polepole, nenda polepole Umar. Kama kwamba katika hii jumla anamhakikishia kwamba mtume kishafanyaje, kishakufa. Hapa ndugu zangu, ndo naonaga si hali zetu na hali za wale, hata kama sijafika kwenye faida. Wewe uko na msimamo wako, hajafa, mwingine anakuja ameshakufa. Tena inasemekana mbele za watu. Watu wengi hapo wanakimbilia kuchunga heshima zao Badala ya kuchunga heshima ya dini. Anachunga heshima yake badala ya kuchunga heshima ya dini. Umar ibn al-Khattab kalisikia hilo neno ambayo ilikuwa ni tambihi ya kumzindua kwa maneno mepesi, madogo, malaini. Kisha Abu Bakr Siddiq hajamlaumu Umar. Ingekuwa sisi umeingia kule umeshasema amekufa, achaneni naye huyo bana. La naomba luzima liko tu bwege bwege tu bana. Pana zile lugha za urofa urofa za ajabu ajabu za mjini. Wala naomba luzima luko luko tu bana. Mashehe gani hao tena bana? Oh, wote hajafa. Mtu ameshakufa. Abu Bakar hajaja kwa hiyo sura. Anamwambia nenda polepole ndugu yangu, nenda polepole. Kisha akazungumza yale maneno yake ambayo yanapigiwa mfano leo ulimwenguni. Lakini jambo la kufurahisha ndugu zangu, walamma takallama, alivyokuwa akiongea sasa Abu Bakar anaanza kuongea, sakata Umar. Umar pale pale alikaa kimya, anapokea ujumbe. Sio mtu anatoa aya na wewe unaambia kwanza ni sura gani hiyo? Ni sura gani? Surati al-Baqara. Mimi niko na surati Ali Imran. Ngoja kwanza amalize. Niko na surati Ali Imran, nataka kudanganya watu hapa. Omar akakaa kimya, anamsikiliza Abu Bakr Siddiq. Misimamo yao tofauti. Abu Bakr Siddiq ndiye akasema ile neno lake, ala man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat. Jamani sikilizeni, yule aliyekuwa akimwabudu Muhammad aelewe ya kwamba Muhammad keshafa nini? Keshakufa. Waman kana ya'budu Allah, ama yule aliyekuwa akimwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, aelewe kwamba Allah yuko hai wala hafi. Kisha akaisoma kauli ya Allah katika Ali Imran 114 kama sikusahau, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Allah akawakumbusha kwamba hakuwa Umar, Abubakar akawakumbusha, anamkumbusha Umar na Waislamu wako pale, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, na walikwisha pita mitume wengi waliokuwa kabla yake. Sasa jamani, ikiwa mtume atakufa au akauawa vitani, ndo mtarudi nyuma muiwache dini ya Allah? Umar, wanatuambia wapokezi huyo wakati, fasaqata saifu min yadihi, min yadi Umar, upanga aliokuwa nao mkononi, alivyosikia ile aya, upanga ulianguka. Ndugu zangu Waislamu, bal wa kharra ila al-ard, Umar alianguka akajitupa ardhini. Waqala an hadhihi al-ayat allati talaha Abu Bakr, na akasema kupitia aya ambazo Abu Bakr amezisoma, kaanni wallahi lam akun qara'tuha qattu. Yani hizi aya utawaza kuzisoma, utawaza ni mpya, utawaza zimeteremka leo. Maneno ya Allah yanapiga kwenye kifua cha Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Fastayqana firaqa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa inqitaa alwahi. Umar akayakinisha kwamba tayari tumeachana na mtume na wahi umesimama. Hilo ni tokeo la pili. Naenda tu kwa ufupi alafu niingie kwenye faida, na ndio hasa kisomo changu. Tokeo la tatu ndugu zangu, ikhtilafuhum fi alkhilafa, tofauti iliyotokea baina ya maswahaba baada ya mtume kufa, nani atakayekuwa kiongozi wa Waislamu? Kama binadamu ndugu zangu, maswahaba wa Madina, wa Madinatil Munawwara, wakajikusanya sehemu, kundi kubwa, wakawa wanapangilia kwamba jamani, kwa hali inavyoonekana na sura iliyopo, kiongozi anatakiwa atoke kwetu sisi. Habari iliyofika kule kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa pamoja na Umar na Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wote watatu wakafika wanakuja. Muhajirun, hawa ni maswahaba kutoka wapi? Kutoka Maka. Wakaja wakaingia kwenye bunge kabambi la maswahaba wa Kiansar. Tizama hawa wanafunzi waliolelewa na mkono mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaja wakaingia watu watatu, Jamani, kuna nini? Walivyouliza, akasimama mzungumzaji wa Kiansar akamwambia, jamani, si tuko hapa tumechunguza kwa hali zote na hali ilivyo, wenye haki ya kutawalia khilafa au kiongozi baada ya mtume anatakiwa atokee kwetu sisi. Kwanza sisi ni maanswar, tumeinusuru dini ya Allah, tumetoa mali zetu, tumekupokeeni. Wakaeleza mambo mengi sana, tena yote ya ukweli kabisa. Huyo wakati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, morimori ya kujibu inapanda, anasema nasikia niseme ni wajibu, lakini namsikilia haya Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. La, jamani, tuko wote? Aya, rudieni, rudieni tena. Mmesharudi? Asante. Niko wapi?
Manswari wakona chigamba. Manswari wakona chigamba.
Ah, unatumia neno sio lizuri hilo. Sio unajigamba.
Wakona chigamba.
Tumia tu Kiswahili kizuri. Naam, Sheikh. Maanswar wanaeleza majukumu waliofanyia Uislamu kwa kutaka kuonyesha kwamba haki ya ukhalifa wanaistahili wao. Umar bin Khattab mori mori zinampanda ili awajibu, lakini akamsikilia haya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr, ndugu zangu, alivyosimama kuwajibu, Allahu akbar. Kwanza neno la mwanzo akawaambia yote mmeyazungumza ni kweli. Mnasikia ile neno? Ingekuwa sisi kesi imekwisha, ameshakubali, au sio jamani? Yaani upande wa pili kisha uanze kuwasifu, kwetu sisi kesi imekwisha. Abu Bakar anamwambia yote mmeyazungumza ni kweli kabisa, lakini Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake alisema Quraishun ulatu hadhihi al-amr, kwamba Makuraish ndo wanahusika na hili jambo la uongozi. Ili neno ili limoja tu, wakati wa uongozi, fasi ambapo watu wengi wanataka kuuana, maana ikifikia fasi ya uongozi kuna mtu kama hamjamuweka yeye, bora vyote viharibike. Mimi nimeshasema kama mtaki vitahomba vyote, Kiswahili cha mjini hicho, vitaharibika. Bana, ni dini eti mafuu, tajijua mtajaza huko mpaka awe yeye. Abu Bakr Siddiq anawakumbusha neno lidogo tu, Allahu akbar. Kisha akasema maneno mazuri, akawaelekea akawaambia, walaqad raditu ahada hadhaini rajulaini. Abu Bakar akawaambia, bali mimi Abu Bakar nimeridhia awe khalifa, chagueni mmoja katika watu wawili. Nani na nani? Unaona kama tuko Umar hapa. Sheikh, toe siri Sheikh. Sheikh anataka kutoa siri mbio mbio. Abu Bakar ndio anawaambia maanswar, mimi Abu Bakar nimeridhika kiongozi wa Uislamu mumchague katika wawili. Anakusudia Umar na Abu Ubaida ibn al-Jarrah, chagueni mmoja ndiye awe kiongozi. Kwa hilo neno Umar anasema subira ilinishinda. Nikamwambia Abu Bakar, unaweza ukasema hivyo mbele ya watu, wachague kati yangu mimi na huyu? Hapana, hapana, sikubali hicho kitu. Akatumia lugha na mnamjua man huwa Faruq hadhihi al-umma, Umar ibn al-Khattab. Akawaambia nyosha mkono Abu Bakar, mimi niko tayari na kufanyia bai, nyosha mkono. Yani sale nzima kimya imejaa maanswar na muhajiruna wangapi? Watatu. Abu Bakar akapandisha mkono, Umar akaushika, akamfanyia support. Abu Ubaida akasogea. Wallahi, walisimama sale nzima maswahaba wa Madina wanamuunga mkono Abu Bakr Siddiq. Mnaona hii hali ndugu zangu, Hao watu hao na mnavyo walivyolelewa. Sababu ni nini ndugu zangu? Nitapurua baadhi ya faida kutokana na tofauti zao. Faida ya kwanza, at-tasamuh wal-uqufu ma'a al-haqi. Kitu cha kwanza walikuwa nacho maswahaba, hata pakitokea tofauti za aina gani baina yao, walikuwa ni wenye kusameheana, alafu wanasimama kwenye haki iko, wanasimama kwenye haki. Unasikia Abu Bakr Siddiq kusema neno limoja tu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikumbuka ya kwao yote wakayaweka pembeni. Kwa hivyo hiyo ni faida tunaipata sisi. Faida ya pili, kupitia tofauti za maswahaba, hao maswahaba kanu yajtamiuna fima tafaqu wa yarhamu ba'duhum ba'dan fima ikhtalafu fi. Allahu akbar. Walikuwa maswahaba wanakubaliana yale ambayo wamekubaliana, wanajikusanya wote, wanakuwa kitu kimoja, tumekubaliana, wanaungana mkono, halafu yale ambayo wametofautiana wanahurumiana wao kwa wao. Mnasemaje sisi? Yale ambayo tumetofautiana tunahurumiana eh? Aya, sijui neno nitatumia hapo. Faida nyingine ndugu zangu, hawakuwa wavivu hawa watu. Kanu yabdhuluna juhdahum fi maudhi'i albahth. Maswahaba walikuwa wanatoa juhudi. Pametokea jambo ambalo hawalifahamu, wanalifanyia utafiti, wataulizana, jamani, nani alipata kusikia mtume anazungumzaje kuhusu hili neno? Wanaulizana ili wapate ukweli, ili wapate ushahidi. Walikuwa hawawi wavivu. Kwa hivyo hiyo ni faida na sisi tunaipata sisi. Na hayo walikuwa wakiyafanya sio kwa kutafuta kujipandisha wao, bali wanatafuta fahari ya dini. Faida ya nne ndugu zangu, wakanu yashtanibuna al-alfadha al-jariha. Ya Rabbi, walikuwa wanaepukana wakati wa tofauti na maneno ya kuumizana, na maneno ya kutukanana, na maneno mazito. Sisi leo pana kitu ambacho kimo katika dini, yaani mtu amekosewa nampiga rad katika dini imo, lakini sasa watu jinsi wameichukua sasa imekuwa ni kama vile ushabiki. Wewe unasema huko, wewe mwache tu, mwache tu, yaani hutizame aliyosema yakoje tu, wewe mwache tu, naona ingia vitabu, yaani utachimbua tu mpaka upate kakitu, au mpaka mwanachuoni alisemaga tofauti na huyo, basi ndio unakuja televizio zote zije mbele yako, Bismillahir Rahmanir Rahim, tunamjibu. Bwana, sio mpira. Hawakuwa hivyo wenzetu. Yale waliokubaliana wote wanajikusanya kunako hilo, na lenyewe wametofautiana, wanahurumiana, wanahurumiana. Hiyo ni faida ambayo tunaipata. Na faida nyingine, wayastami'u kullu minhum ila al-akhar. Hata kama wametofautiana, alikuwa mtu anamsikiliza mwenzake. Eh bana, tukae sasa, tofauti yako, dalili zako ni zipi? Unaongea kwa undugu, kwa upole. Na watu wengi tunaona hii idadi kidogo gisi iko leo. Ingekuwa ni siku ambayo pana shekhe mwenye amekuja, iwe kama vile upinzani, msikiti ungejaa. Ongo kweli? Nasikia leo kitakonta, nasikia leo ni balaa, moto utawaka, watu wanakuja kama vile mpira. Hii ni dini ndugu zangu. Hawakuwa hivyo waliotutangulia, bali hata kama ametofautiana anamsikiliza mwenzake. Hiyo ni faida. Faida nyingine, albu'du ani taassubi lirrai. Walikuwa mtu akitoa rai hakuna taasubu, yaani mtu hawezi kung'ang'ania mimi ni hapa hapa tu. Eh bana, sikiliza kwanza kidogo, mimi nimeshamaliza. Msikilize kwanza mwenzako, msikie kwanza dalili zako. Yaani yeye chenye amesema ni hicho hicho tu, yaani mwe mnatakiwa mwe wote mumfuate yeye. Hawakuwa hivyo maswahaba wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faida nyingine, wakanu yaltazimuna bitaqwa walbu'du anil hawa. Walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakitokea tofauti, kila mmoja anachunga uchamungu wake, kisha wanajiweka mbali kufata matamanivu ya nafsi. Juu nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu, mara nyingi nafsi muamrisha mtu mambo mabaya. Kwa hivyo mtu anajichunga. Sasa mwingine anakuambia mimi tutavivuruga kwanza, halafu tutatengeneza baadaye. Sasa hii dini ya modeli gani? Mwesi ndio mmeanza. Mlikuwa mnijui mimi. Sheikh, twende polepole, watazame waliotutangulia. Faida nyingine ndugu zangu, walikuwa maswahaba wanapokea tofauti inayotoka kwa wengine kwa moyo mkunjufu. Bwana fulani, maana unajua na sisi wakati wetu pana watu wengi sana wako hivi. Akisikia tu shekhe amesema kinyume na mwenzake, anachukua yale maneno anapeleka kwa yule shekhe anayasema kwa kuyawekea na vitunguu. Shekhe haukuwepo. Ile msali wetu ya mjini, malaika wako ndo alikuwa. Malaika wako wapi? Yaani hapo anatafuta kuhatarisha na kulikuza jambo. Yaani alikupinga akakupinga akakupinga. Sio kwamba alimpinga, alieleza misimamo tofauti. Na ndio maana wametulea mashehe wetu, Allah wahifadhi, walikuwa wanatupa misimamo yote. Bana, kunako hili suala kuna mwanachuoni amesema hivi, na huyu akasema hivi, na huyu akasema hivi, kisha hawatuachi barabarani. Allah walipe kila la kheri. Wanatuambia, lakini sisi tunaona mwewe kama wanafunzi piteni hapa. Ndivyo walivyotulea. Sasa mtu mwingine asisikia wamekupinga na wao wamepokea hivyo eti umepingwa. Sio kama wamekupinga, hapana, wameeleza tu msimamo mwingine. Walikuwa maswahaba wanapokea tofauti ya mwenzake kwa moyo mkunjufu. Na kwa nini ndugu zangu moyo mkunjufu? Kwa kuwa walikuwa wanajua kile ambacho mwenzangu amesimamia kwacho, bila shaka kuna dalili fulani yuko nayo na anajua kwamba kapatia. Maana walikuwa wanajuana kwamba hawezi akazua mtu eti abuni jambo, haiwezekani. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo tunazipata. Halafu ndugu zangu, walikuwa ni wenye kunyenyekea mbele ya amri za Allah tabaraka wa taala. Wakiambiwa jamani bana, mmechukua msimamo lakini sahihi ni hivi, maswahaba walikuwa wananyenyekea, wanarejea kwenye amri ya Allah na kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni hayo tu machache ambayo nilipenda niyatangulize kwenu, nijikumbushe na nikumbusheni. Kwa yale ambayo nitakuwa nimekosea ni upande wangu, na yale ambayo nimepatia ni uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Allah tunamuomba atupe mazuri duniani na akhera, atuthibitishe katika haki, atutimizie ndoto zetu zilizokuwa nzuri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.